Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali ndugu zangu watazamaji wa chaneli ya Tabibu Ramadhani? Natumaini ni wazima wa afya na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia. Leo nawaletea maajabu ya mshumaa na faida ya mshumaa. Kuna watu huwa wanawasha mshumaa ila hawajui faida ya mshumaa. Mshumaa una maana yake sana na una faida kubwa sana. Unapokuwa umewasha mshumaa inaleta nuru. Nakumbuka katika mshumaa, lakini huwa unanuia, basi inakuwa unakaribisha malaika wa heri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mshumaa vile vile unafukuza vitu vibaya. Mshumaa unaangaza. Yani nikisema unaangaza, ni mfano mtu ana nuksi mikosi, anapokuwa anapendelea kuwasha mshumaa, basi matatizo yake yatamuondokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini yawe kama ni matatizo mepesi. Lakini ni yale matatizo ambayo ni makubwa, basi ndio hivyo atahitajika kwanza labda kufanyiwa kisomo ama kupigwa maji, yani tunaita kuosha. Sababu kuna kuta mwingine nyota yake imezikwa, kwa hiyo kidogo inakuwa ina mistake kidogo. Na lakini upendelee kuwasha mishumaa meupe. Katika mishumaa kuna mshumaa ni wa dua, sio hii mishumaa ya madukani, japokuwa nayo kidogo ina nuru yake, lakini sio sana kama mishumaa ya dua. Saa nyingine unaweza ukachora kama hivyo ambavyo duara na hizo pembe ambazo kama nani ya nyota, na ukaweka mishumaa yako, basi ukakaa labda katikati ukaomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa majambo yako. Wengine wanatumia duara hilo kuitia mashetani, yani kitia mashetani, ikisema kuna wengine wanaita mashetani, yani majini mabaya, kwa kuyatumia vibaya yanakuja anayapa maagizo. Lakini kuna watu ambao wanaita majini wazuri kwa kuomba wamsaidie katika mambo yake ya utafutaji. Sawa, unakuta mtu dada anafanya biashara, naomba avutiwe wateja. Sawa, na unaona nyingine nimeweka katika glasi. Hiyo katika glasi hii ni kwa sababu ya nuru na hayo maua meupe ambayo unaweka hapo. Sawa, kuna wale ambao unakuta mtu amekimbiwa na mpenzi wake na bado anamhitaji, lakini unapoweka hivyo na ukanuia kwa kumuita, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Yule mtu kwa alipo ataanza kukusanya virago vyake na unakuta anarudi kwako. Kama ulikuwa umetoka, ukirudi lazima umkute mgeni mlangoni, lakini kwa sababu ya kile ulichokifanya kwa manuizo. Hizo glasi unazoziona hapo, kuna mshumaa mweupe na kuna mshumaa mwekundu. Meupe inakuwa mitatu na mwekundu unakuwa ni mmoja. Ama unaweza kawasha hiyo meupe mitatu yote, sio mbaya. Ama unaweza kawasha hivyo na ukaweka katika nani chombo ama sinia ama chombo cha udongo kisichokuwa na rangi, ukaweka ile mishumaa kwa kupishana na ukaweka maua yale. Basi inshallah mimi nimeishia hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Bye bye.